Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa runinga ya STN. Natumai uko mzima na uko salama. Karibu kwa kipindi ambayo unakipenda sana, kipindi ambacho kinanoga rasmi hii leo, kipindi cha Taswira ya Uislamu ambapo itakujia kila siku ya Ijumaa saa 12 na dakika 20 hadi saa 1 usiku majira ya Afrika Mashariki. Na ni kipindi ambapo tutaongelea masala ya kidini, masala ambayo yanahusiana na masala ya Kiislamu ukipenda. Na hii leo tumepata fursa, tumepata afueni kubwa sana kupatana na Sheikh ama Imam wa Masjid Imtiaz. Na kama unavyoona mandhari, kwa kweli si mandhari ya kubahatisha. Tuko katika misikiti ya Imtiaz ambapo hii leo tumejumuika na Ustadh Abdulmuttwalib Alanswaary. Ni imamu ambaye amesomea masala ama taaluma inayohusiana na sheria ya dini ya Kiislamu. Ambapo hii leo tutazungumzia kuhusiana na mwezi huu wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal ni mwezi ambao ama ni mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislamu, mwezi ambao inakuja baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo tutaingilia kwa kina, tuzungumzie masala yanayohusiana na mwezi huu wa Shawwal. Sheikh Abdulmuttwalib, karibu sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa kabla hujaanza kuingilia ndani, tuambie tu nini hasa umesomea katika taaluma yako ya dini ama taaluma ya sheria ya dini ya Kiislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, ma ba'd. Pamoja na kwamba kipindi si kuhojiwa nimesomea nini, lakini kwa kuwa ndugu ameniuliza, mimi nimesomea Yemen, katika kituo cha Darul Mustafa Lidirasat Alislamia kinachoongozwa na mwanachuoni wetu Said Al-Habib Al-Allama Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Nilikuwa pale kwa muda wa miaka 10 na alhamdulillah ndani ya miaka 10 hiyo katika Darul Mustafa nilipata nafasi ya vile vile kujiunga na jamia ambayo ni university inaitwa Jamiatul Ahqaf. Vile vile nilienda kuongeza taaluma ya sharia na kanun kwa muda wa miaka 4 hapo inshallah. Kwa hiyo takhasusi yangu ilikuwa ni sharia wal qanun.
Naam, shukran sana. Tukiingilia tu mada, je, kuna mafundisho ambayo inasema kuwa Muislamu anaweza funga siku 6 ya mwezi huu wa Shawwal, siku 6 mfululizo, ama siku ambayo kwa kweli unaweza funga siku kadha wa kadha katika mwezi huu mtukufu wa Shawwal?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Kama tulivyosikiliza kwa ndugu yangu kwamba masala ni masala yanayofungamana na mwezi mtukufu wa Shawwal, mwezi ambao ni mwezi wa 10 unaokuja baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kila mwaka. Na kulingamana na mwezi kama huu na mafunzo ya Uislamu ni mambo mengi ambayo kwamba yanafungamana na mwezi mtukufu kama huu. Ama kuhusu swala ambao umeliuliza kuhusu masala ya kufunga katika mwezi wa Shawwal, je, unaweza funga kwa mfululizo ama ufunge zikiwa tofauti? Saumu ya Shawwal kwanza ni kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akituambia kwamba man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal ama atba'ahu bi sittin min Shawwal kana kaman sama dahra kullah, au kama jaa fi hadithi anhu alayhi salatu wassalam, kwamba mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani akaweza kuzifuatanisha na siku 6 ambazo atazifunga ndani ya mwezi wa Shawwal, mtu kama huyo ajri na thawabu anayoipata ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima. Kwa yote yanayozungumziwa ndani ya mwezi wa Shawwal kuhusu ibada ya saumu ambayo inafungwa katika mwezi wa Shawwal, je, inafungwa mfululizo ama inafungwa ikiwa mbalimbali? Kwa namna yoyote unaweza kufunga saumu kama hii. Kama itakuwa ni mfululizo ni sawa, na kama itakuwa ni kwa kuzikatakata vile vile ni sawa. Maadamu hadithi imesema kwamba mwenye kufunga Ramadhani kisha akafunga na siku 6 ndani ya mwezi wa Shawwal, basi maadamu umefunga saumu ile, sawa ni mfululizo sawa ni kukatakata, lakini maadamu iko ndani ya mwezi wa Shawwal, huwa umefunga ndani ya Shawwal, na ajri ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amezungumzia unaweza kupata. Isipokuwa wanazuoni na sheria inavyosema ni kwamba yule ambaye atazifunga mfululizo ni afadhali zaidi kuliko yule ambaye kwamba atazifunga zikiwa zimekatika katika. Lakini na yule ambaye kwamba atazifunga zikiwa tofauti tofauti, leo afunge kesho akate, ama aseme mathalan leo nafunga kwa siku ya Jumatatu nichanganye na 6 ya Shawwal, kesha nikate nipumzike mpaka nije na Alhamisi nao nifunge kwa nia ya 6 Shawwal pamoja na Alhamisi, unaweza kupata. Lakini Uzuri zaidi na thawabu zaidi ziko kwa yule ambaye kwamba atakuwa amezifunga kwa mfululizo.
Naam, shukran sana. Fadhila na umuhimu wake baadaye tutakujia kama ulivyogusia hapa saizi, lakini kuna mara mingi unaona kuwa kuna hitilafu kati ya waumini, kwa wengine wanaona tunamaliza Ramadhan leo, kesho ni Idi. Wengine pia wanaona tunamaliza Ramadhan kesho kutwa wanafanya Idi. Sasa kwa hao inawalazimu kuwa kuna wakati fulani ambapo wataanza mwezi mtukufu wa Shawwal. Ni himizo gani ambayo kitabu tukufu ama dini inasema kuwa ni wakati fulani ambapo ni mwafaka kuanza mwezi mtukufu wa Shawwal, iwapo ni baada ya siku mbili baada ya siku ya Idi ama siku tatu baada ya siku ya Idul Fitri?
Naam. Ama kuhusiana na masala ya kwamba utaanza lini, maanake saumu ya sita ya Shawwal, kama ulivyotaja kwamba pengine inatokezea baadhi ya miaka Waislamu wanatofautiana katika kufungua. Kama kwa mfano mwaka huu wengine walifungua Jumapili, wengine wakafungua Jumatatu. Sasa suala ni kwamba tunabidi kuanza siku gani? Siku ya sita ya Shawwal inaweza kuwa ni siku ya mwanzo, ni siku gani? Taban kila ambaye anafungua, mathalan aliyefungua Jumapili ni kumaanisha kwamba yeye Ramadhani yake imemalizika Jumapili, wa bitali Shawwal itakuwa ni mwanzo wa Shawwal itakuwa ni siku ya Jumatatu. Na yule ambaye kwamba amefungua siku ya Jumatatu ni kumaanisha kwamba yeye Ramadhani yake imekwisha siku ya Jumapili. Ile Jumatatu ndio Idi na ndio mwanzo wa Shawwal ambao kwamba ndio siku ya Idi. Jumapili ndio itakuwa ni tarehe 2 ya Shawwal, ndio inafaa yeye kuanza sita yake ya mwanzo. Na yule ambaye kwamba alifungua Jumatatu atakuwa siku yake ya mwanzo kufunga ni Jumanne. Kwa hadha fa ala ayati hal, yule ambaye kwamba atafungua leo ni kumaanisha kwamba leo ndio mwezi mwanda au ndio mwezi kwanza tarehe 1 katika mwezi wa Shawwal, siku ile haifai kufunga. Lakini tayari kesho ambao kwamba kwa upande wake itakuwa ni tarehe 2 ni siku muafaka ya wewe kuweza kufunga. Na yule ambaye kwamba atachelewa, pengine waliofungua Jumapili watu walikuwa wamefunga, wengine waliofungua Jumatatu, itakuwa tarehe yao Jumatatu ndio tarehe mwanzo, na siku inayofuatia itakuwa ni tarehe 2 ya Shawwal na ndio siku muafaka ya kuanza sita yake. Kwa ufupi, wote ambao kwamba wanaofungua siku ya pili ndio siku muafaka ya kuweza kuanza siku sita za Shawwal. Wallahu a'lam.
Leo nafikiri imebaki siku 11 mwezi mtukufu wa Shawwal ufike kikomo. Ni fadhila gani unaweza waambia watazamaji na Waislamu kwa jumla ambao wanakusikiza ama wanakutazama sasa hivi? Ni umuhimu gani ambayo una mwezi huu wa Shawwal unayo?
Naam. Kwa ufupi, mwezi wa Shawwal ni mwezi kama miezi mingine katika miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tunavyoona katika dini na katika sheria na katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ikhtiyari yake kuchagua vitu kuliko vingine, kama ambavyo amechagua watu kuliko watu wengine, kama ambavyo amechagua ardhi kuliko ardhi nyingine, vile vile ametofautisha nyakati kuliko nyakati zingine. Tukiingia katika kuzungumzia masala ya Shawwal, Shawwal ni mwezi katika miezi 12 ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, kwamba miezi ambayo inatabirika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Isipokuwa Mola Tabaraka wa Taala anatueleza kwamba katika miezi 12 hii yote ni yangu, isipokuwa kuna miezi kadhaa au miezi kadhaa ambayo nimeitofautisha na nimeipa tamyiz kuliko miezi mingine. Ndio akatuambia minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 hiyo kuna miezi minne ambayo kwamba ni miezi mitukufu. Mola Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wameitegemeza miezi minne hii kwa jina la kwamba ashhur au shahrullah ama ashhur al-hurum, kwamba ni miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema hivyo ni kumaanisha kwamba Shawwal ni katika miezi hiyo minne ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameichagua. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika kutueleza kwamba miezi minne ni ipi, akatuambia wahidun fardun wa thalathun sardun, mwezi mmoja katika miezi minne hiyo uko peke yake, uko kando, na miezi mitatu katika hiyo miezi minne iko pamoja, imeshikana. Kwa hiyo mwezi ambao uko peke yake katika miezi minne ni mwezi wa Rajab al-Asab. Mwezi wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu, lakini uko peke yake. Wa thalathun sardun, na miezi mitatu iko pamoja imefuatana. Kwa hiyo mwezi wa kwanza katika miezi mitatu iliyofuatana ni mwezi wa Shawwal ambao inafuatia Dhulqaada, inakuja Dhulhijja. Kwa hiyo mwezi wa Shawwal katika fadhila zake na katika utukufu wake ni kwamba ndio mwezi ambao tayari waumini wanaanza kuhirimia katika ibada ya Alhajj. Kwa hiyo mwezi wa Shawwal ni mwezi mtukufu. Vile vile kama tulivyotaja kwamba ndani yake kuna saumu ambayo inaweza kufikisha wewe ukawa ni mu'min ambaye umekamilisha kufunga mwaka mzima kwa kufunga siku sita ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi wa Shawwal, na vile vile kama tulivyotaja kwamba ni mwezi ambao tayari ibada ya Alhajj ishakuwa iko wazi, na wakati ambao maanake ni miqat zamani, wakati wa kuhirimia kwa haji wazama wa wakati tayari ushaanza, ambao unaanza na mwezi mtukufu wa Shawwal.
Naam, kuna baadhi ya waumini ambao wameenda umra punde tu Idul Fitri imeisha, na kuna waumini ambao sasa wanafanya umra zao. Ni kweli wao pia wanapata fursa nzuri ya kufunga mwezi wa Shawwal?
Naam. Kwa sababu kama tulivyotaja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kitu muhimu ambacho ametueleza ni kwamba ni kufunga siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo wale waumini ambao kwamba wanaweza kwenda kufanya ibada yao ya umra hali ya kuwa wamefunga, hakuna tatizo, unaweza kufanya ibada ya umra na huku umefunga. Na mathalan kama itakuwa huwezi kufanya ibada ya umra na huku umefunga, basi unaruhusiwa kula. Aslan ndio mubaha ni kula, manake kufunga ni sunna. Ikiwa utakuwa ni uzito kwako wewe kufanya ibada ya umra, basi maliza umra yako. Ukimaliza kufanya umra, ukipendelea kule kule ulipo kabla ya safari unaweza kufunga, na lau itakuwa bado ni uzito ukirudi katika nchi yako, maadamu siku 30 hazijamalizika. Mathalan pengine baadhi ya waumini wanakwenda wiki mbili, hizo ni siku 15 mpaka 16. Kwa hiyo bado unaporudi kuna wiki mbili ambazo kwamba ndani yake unaweza ukapata masiku sita ya kufunga mwezi wa Shawwal. Fa ala ayati hal, maadamu saumu imepatikaniwa ndani ya mwezi wa Shawwal, huwa imeingia katika fadhila ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizozikusudia.
Naam, kuna maswali mengi huwa yanaleta hisia mseto, huwa zinaleta maswali mengi katika waumini ama Waislamu kwa jumla. Ikiwa mtu ana deni ya kuwa na hajalipiza mfungo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, je, anaweza funga mwezi wa Shawwal?
Naam, yani Waislamu ambao walikuwa na deni katika masiku ya Ramadhani. Sasa Shawwal imeingia na yeye ataka kufunga zile siku sita za Shawwal. Je, anaweza kufunga Shawwal ama ni namna gani, ama alipe saumu anayodaiwa? Naam. Hayo pia ni masala ambayo wanazuoni wetu wametueleza kwa urefu, na wanazuoni wametofautiana katika masala kama haya. Je, Muislamu anaweza kufunga sita kabla hajalipa saumu ya Ramadhani anayodaiwa, ama je anaweza kuchukua saumu ya Ramadhani akaichanganya kwamba analipa na huku apate thawabu ya sita, ama je ni lazima kwanza afunge saumu ya Ramadhani kisha ndio afunge sita? Haya yote ni masala ambayo kwamba yana khilaf, na kila kauli kuna wanazuoni ambao kwamba wamesema. Kuna wale wanazuoni ambao kwamba wamesema kwamba maadamu mtu yuko na deni katika mwezi wa Ramadhani na hajamaliza kulipa, basi huyu hafai kufunga sita. Kwa sababu gani? Lazima amalize, kwa sababu wametegemea hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, ile ile hadithi ambayo imetueleza kwamba anayefunga Ramadhani kisha afunge na sita atapata ile ajira iliyotajwa, ndiyo hadithi inayomkataza mtu aliyekuwa na deni kutokufunga siku sita. Maana yake ni nini? Ni kwamba wamesema Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kisha akaifuatanisha na saumu ya sita. Wamesema kwamba mwenye kufunga Ramadhani ni yule ambaye kwamba amekamilisha siku ngapi? 30. Na iwapo wewe bado unadaiwa siku tatu, siku nne, siku tano, Ramadhani kisha ni kwamba wewe bado hujahesabiwa kwamba ni mtu umefunga Ramadhani ikakamilika. Kwa hiyo maadamu Ramadhani yako haijakamilika, huwezi kufunga siku sita kwa sababu haumo katika wale waliotajwa. Kwa hiyo hawa waliosema namna hii wamesema kwanza ni lazima akamilishe saumu ya Ramadhani, kama ni siku tatu, nne, tano, kwanza amalize alipe. Akisha kukamilisha saumu ya Ramadhani, sasa naye anaingia katika hadithi ya kwamba mwenye kufunga Ramadhani na akafunga sita, sasa naye anaweza kufunga sita. Tukitoka hapo, kuna wale wanazuoni ambao kwamba wamesema kwamba la, anaweza mtu aliyekuwa anadaiwa saumu ya Ramadhani akafunga kwa nia ya kulipa Ramadhani na akatia na nia ya kufunga sita, na nataraji mbele huko tutazungumzia masala hayo. Kwa hiyo hawa wamesema kwamba inafaa kuzungumza kufunga saumu ya Ramadhani ukatia na nia ya sita ndani ya moyo wako usiku ambao kwamba kesho utafunga, unanuia kwamba kesho nimenuia kufunga saumu ya Ramadhani ambayo kwamba ni qadha kwangu mimi, na vile vile nimenuia kuchanganya na saumu ya sita. Hao wamesema kwamba watapata ajri ya saumu yake ya lazima na saumu ya sunna ambayo kwamba ni ya sita. Baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba la, yule ambaye kwamba anadaiwa saumu ya Ramadhani hakuna lazima kwamba kwanza lazima alipe kisha ndio apate saumu ya sita, la, bali anaweza kutanguliza saumu ya sita kwa sababu sita ni mwezi mmoja unaweza kuisha, lakini kufunga saumu yake ambayo kwamba inadaiwa iko ala tarahi. Maana ya ala tarahi ni kwamba Kulipa kwake Muislamu aliyekuwa anadaiwa saumu hakulazimishwa kwamba ni hapo kwa hapo Ramadhani inapomalizika kwamba alipe hapo kwa hapo, la, si lazima. Limadha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, mtu aliyekuwa ni mgonjwa ama aliyekuwa katika safari na akala ndani ya masiku ya Ramadhani, basi fa'iddatun min ayamin ukhar, anaweza kulipa siku nyingine. Kwa hiyo siku nyingine Mwenyezi Mungu hakusema ni Shawwal, hakusema ni Dhulqaada, hakusema ni siku yoyote. Kwa hiyo maadamu ni siku zingine, anaweza kulipa siku zozote. Kwa hiyo huyu anaruhusiwa kufunga saumu ya sita kwa sababu sita ni masiku kidogo yataisha. Kwa hiyo ni ayapatilize hizi fadhila za siku sita kwanza, apate masiku sita na baadaye siku yote katika ndani ya mwaka anaweza kulipa masiku yake ya saumu ya Ramadhani ambapo kwamba alikuwa anadaiwa. Kwa hiyo ala ayati hal, hizi ni khilafu ndogo ambazo kwamba ni wanazuoni wanazitaja, yote utakaoshika ni sawa. Ikhtilafu ummati rahma, wallahu a'lam.
Shukran sana. Sasa yote tu tatu, moja tu ukifuata, nyingine ukifuata, bado tuko sawa.
Unapata naam, sawa.
Natumai watazamaji wangali wamefaidika kutoka na mawaidha yako kuhusiana na masala ambayo yanahusiana na makhilafu ya maulama. Swali nyingine ambayo wengi wao wanajiuliza sana ni sita za Shawwal yanaweza kufungwa katika mwezi mwingine ama inaweza kufungwa mwezi mwingine badala ya mwezi wa Shawwal.
Naam. Kupitia kwa dhahir ya hadith ama dhahir ya ibara inavyosema, inasema kwamba thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatanisha na masiku sita ndani ya Shawwal. Hapa pia kuna ikhtilafu katika baadhi ya wanazuoni ambapo baadhi yao wamesema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amesema akaifuatanisha na sita ya Shawwal. Kwa hiyo maadamu imetajwa ni siku sita za Shawwal, ikitoka Shawwal ndio imekwisha, haiwezi kufungwa Dhulqaada wala Dhulhijja wala Muharram wala Rajab wala Shaaban, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amesema atba'ahu bisittin min Shawwal. Hii min, neno la min katika lugha ya Kiarabu ndio limeleta khilaf katika wanazuoni. Kuna wale ambao kwamba wamesema min yani kutoka ndani ya masiku ya Shawwal, na baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba la, ukimaliza saumu ya Ramadhani unaweza kufunga siku sita zozote katika miezi yote 11 iliyobakia. Kwa sababu gani? Maana ya min wameitafsiri kwamba min Shawwal yani kuanzia Shawwal. Kwa hiyo mwenye kufunga Ramadhani kisha akafunga masiku sita baada ya Ramadhani kuanzia Shawwal atapata hiyo ibada ya mwaka. Kwa hiyo isipokuwa kaul mu'tamad ni kwamba masiku sita yaliyokusudiwa ni sita ayam min shahri Shawwal, yani ziwe ndani ya mwezi wa Shawwal. Min tabi'idhia ni kwamba min ni baadhi ya masiku yaliyopo ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo kauli ambayo inategemewa na kauli ambayo kwamba ni mu'tamad ni kwamba masiku sita yanayokusudiwa ni ndani ya mwezi wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal ukiisha ni basi masiku sita fadhila zake zimekwisha. Wallahu a'lam.
Na kama umesema kuna baadhi ya masiku ambayo unaweza funga mwezi mtukufu wa Shawwal. Na kuna swali moja ambayo wengi wanajiuliza sana, je, kufunga siku za Ijumaa katika mwezi mtukufu wa Shawwal, je, ni yafaa ama unafaa kutofunga siku ya Ijumaa?
Maudhui ya saumu ya Ijumaa ni maudhui ambayo kwamba ni mlango mzima na ni maudhui haswa na ni masala kamili ambayo inazungumziwa kuhusu kufunga siku ya Ijumaa. Katika sheria kama walivyotueleza wanazuoni wa fiqh ni kwamba kuihususisha, kuikusudia siku ya Ijumaa kuifunga peke yake ni makruh, wala sio haramu. Si haramu bali ni makruh. Makruh katika sheria ni jambo ambalo kwamba ukilifanya hupati dhambi wala hupati thawabu, na ukiliacha unaweza kupata thawabu na unaweza usipate kitu. Wakati gani unaweza kupata thawabu na wakati gani unaweza usipate kitu? Utapata thawabu wakati utakapoacha jambo la makruh, hali ya kuwa umekusudia kuliacha kwa kuwa sheria imesema hili jambo ni makruh. Ukiliacha jambo la makruh kwa kuwa sheria imesema ni makruh, utapata thawabu. Ndio nasema wayuthabu ala tarikihi imtithalan. Makruh ni jambo ambalo kwamba waweza kupata thawabu ukiliacha, lakini kwa kuwa ni dini imesema hili ni makruh utapata thawabu. Lakini ukiacha tu kwamba halikukujia, halikukufikia, au umeliacha tu kwamba sikupenda kulifanya, hakuna thawabu ambayo kwamba utapata. Kwa hiyo kufunga siku ya Ijumaa, kuihususisha haswa kwamba mimi siku zote sifungi, nitafunga siku ya Ijumaa peke yake, hili ni jambo ambalo kwamba ni makruh katika sheria ya Kiislamu. Lakini umakruhu wake inakuja inapokuwa hukuifunga na siku kabla ama hukuifunga na siku baada. Kwa hiyo kuondosha makruh kufunga siku ya Ijumaa, ukitaka funga siku ya Alhamisi baadaye ufunge na Ijumaa, ama funga na Ijumaa utie nia kwamba nitafunga na Jumamosi.
Kama vile tuseme mtu ameanza siku ya Jumanne hivi, alafu anataka kufanya mfululizo siku sita yenyewe.
Naam. Siku sita ataendeleza na Ijumaa haitoingia katika makruh.
Naam.
Ndio nilikuwa naelezea na kuja polepole kwanza kuizungumzia ile siku ya Ijumaa peke yake. Anayetaka kufunga siku ya Ijumaa wacha katika siku za Shawwal. Kwa mfano mfungo pili, au katika siku za Rajabu, siku za mfungo sita. Nasema mimi nitaka kufunga siku ya Ijumaa. Unaweza kufunga Alhamisi kisha ukafunga na Ijumaa, ama ufunge Ijumaa kisha ufunge na Jumamosi. Umakruhu unakuwa umeondoka. Ama ikifika kwamba siku ya Ijumaa imepambana na siku ambayo kwamba ni ya sunna, hiyo ni maudhui nyingine. Kama hivi tunavyozungumzia kwamba kuna siku sita za Shawwal. Kwa hiyo mimi nafunga siku ambazo kwamba ni siku sita za Shawwal. Siku zozote zitakazokuja wewe wafunga bila kuangalia ni Ijumaa, bila kuangalia ni Alhamisi, bila kuangalia ni Jumatatu. Kwa hiyo maadamu Ijumaa imeingia katika siku ya sunna ambayo kwamba sheria imesema siku fulani tarehe fulani ni sunna kufunga, kwa hiyo inakuwa huzungumziwi kwamba umefunga katika Ijumaa wala ni makruh. Kwa mfano siku ya Ijumaa ipambane na ayyamul bidh, siku nyeupe. Ukifunga siku ya Ijumaa na Jumapili na Jumatatu, ama ufunge ayyamul bidh, nasema tu nafunga ayyamul bidh siku moja peke yake na umeangukia kufunga Ijumaa, lakini nia yako ni ayyamul bidh, hakuna umakruh. Ama kwa mfano siku ya Ijumaa imeangukia katika ayyamus sud, siku nyeusi. Kama zilivyokuwa siku nyeupe, vile vile kuna siku nyeusi. Siku nyeusi ni 28, ni 27 na 28 na 29. Sasa kwenda kufunga siku nyeusi umeangukia katika Ijumaa, hakuna umakruh kwa sababu ni sunna ya ayyamus sud. Vile vile siku ya Ijumaa imeanguka katika yomu Arafa. Vile vile yomu Ijumaa imeanguka katika nisfu Shaaban wa hakadha. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ikiangukia kwamba ni sunna leo kwa tarehe, huwa haiangaliwi siku ya Ijumaa. Umakruhu wa siku ya Ijumaa ni kwamba pale utakapokuwa umekaa, kesho uamke tu kwamba kesho nafunga. Ufunga nini? Nafunga siku ya Ijumaa kwa sababu Ijumaa ni siku tukufu na nafunga kwa ajili ya siku tukufu. Tunasema la, umesahau kwamba siku tukufu hiyo imekatazwa kufunga kwa sababu ni Eid ya wiki. Wallahu a'lam.
Naam, yani mwezi mtukufu ni wa Shawwal, ni mwezi ambayo kwa kweli venye umesema hapo awali ni mwezi ambayo ina fadhila nyingi sana, ina muhimu nyingi kwa Waislamu wote na kufunga. Hasa ni busara gani iliyoko ndani ya mwezi hii wa mwezi mtukufu wa Shawwal?
Naam.
Ama ukipenda hikma.
Kama tulivyozungumzia kwamba mwezi wa Shawwal ni mwezi mtukufu ndani ya miezi mitukufu, na kwa utukufu wake kama tulivyotaja ndani tayari waumini washaanza kufanya ihram ya haji. Kuna wale ambao kwamba wametanguliza, kuna wale ambao kwamba watachelewa baadaye watafanya, lakini shahidi ni kwamba mwezi mtukufu wa Shawwal au mwezi wa Shawwal ni katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu. Hikma ambayo kwamba iko katika kuwekewa saumu ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna hikma nyingi ambazo kwamba tunaweza kuzizungumzia. Hikma ya kwanza ni kwamba Muislamu ametoka katika madrasa ya Ramadhani. Muislamu ametoka katika mazoezi makubwa ambao mwezi wa Ramadhani inafaa Muislamu ajengeke kwa iman. Mwezi wa Ramadhani inafaa Muislamu ajengeke kwa ibada, manake moyo wake kabla ya viungo vyake viwe vimekuwa salis, vimekuwa tayari vimezoea kufanya ibada. Kwa hiyo hii Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kutuwekea kwamba tayari aunganishe na siku sita za Shawwal ni kama kuwekewa mtihani na kuangalia, kujipa mazoezi ya kwamba sasa kuangalia nafsi yako, je, umeshika kasi katika ibada? Uangalie. Ukiona kwamba umeunganisha kufunga siku sita baada ya kutoa Idi tu siku ya pili umefunga sita, ama ala alaqali mwezi wa sita umefunga, basi fahamu kwamba alhamdulillah mimi najiona kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu, kuna ishara kwamba mimi minal faizin. Lakini itakapokuwa Ramadhani imetoka, wewe tayari umeanza kurudi katika yale uliokuwa nayo. Wewe hatusemi kwamba minal khasirina ni kilima ambacho kwamba si kizuri, Mwenyezi Mungu atuepushe nacho, lakini inaonyesha ishara kwamba wewe ghairu maqbul. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Qur'ani, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Mwenyezi Mungu anasema wakati unapotoka katika ibada tayari unganisha ibada. Sio umetoka katika Ramadhani wewe uanze kusema sasa napumzika, sasa nimechoka, uvivu uanze kukutanda, urudi kama ulivyokuwa bali na zaidi pengine, wal billahi tabaraka wa taala. Hii ni kuonesha kwamba Ramadhani yako ni ghairu makbul. Lakini unapotoka katika Ramadhani ukaunganisha na siku sita tayari ukafunga, hii ni kuonesha umefuata aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Unapomaliza ibada, shika ibada nyingine, unganisha katika dua, unganisha katika swala. Umetoka katika swala faradhi, ingia katika swala ya sunna. Umetoka katika saumu ya faradhi, ingia katika saumu ya sunna, wa hakadha. Kwa hiyo baadhi ya busara na baadhi ya hikma ambazo kwamba ziko ni hiyo, kuonesha kwamba Muislamu ametoka katika ibada ya kumfanyia Mwenyezi Mungu na kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu niliyekuwa nikimwabudu ndani ya Ramadhani ndiye yule ambaye kwamba yuko katika mwezi wa Shawwal. Wa hakadha, na ibada nyingi ama na busara nyingi na hikma nyingi ambazo kwamba zipo katika kufanya ibada ambayo kwamba iko ndani ya mwezi wa Shawwal. Wallahu a'lam.
Sheikh Abdulmuttwalib leo ametupatia mawaidha kede kede. Natumai na tunaomba tu Mwenyezi Mungu akuwe wenye kubali ibada zetu na mwenye kumfanya yeye pia azidi kutuongoza katika kutupatia tu nasaha na mawaidha kuhusiana na masala ya Kiislamu. La mwisho tu tukimalizia, mawaidha yako kwa Waislamu wote ambao wanakutazama hii leo. Naam.
Nasaha yangu kwangu mimi mwenyewe kwanza kabla ya kwenda kwa mtu mwingine, Alafu iende kwa Waislamu kila ambaye kwamba atabahatika ama ataandikiwa kusikia neno kama hili. Nasiha ni kwamba tumetoka katika mwezi wa Ramadhani kama tulivyotaja. Alhamdulillah, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie Ramadhani yetu iwe ni wenye kukubaliwa. Lakini nasiha ambayo kwamba tunaweza kuisema ni kwamba jambo lolote ama ibada yoyote ambayo Muislamu anaifanya ikakubaliwa, inakuwa na ishara ya kuonesha kwamba ibada yako imekubaliwa. Kwa hiyo Muislamu yoyote usikae ukaanza kusubiri kuangalia, wacha niangalie nimekubaliwa ama sikubaliwa. La, wewe jiweke katika kwamba ni katika waja ambao kwamba umekubaliwa. Utajiweka namna gani? Anza kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ziada ulivyokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani. Anza kujipamba na sifa mzuri za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndani ya Shawwal zaidi ya ulizokuwa umejipamba nazo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Swala zako za jamaa anza kujipamba nazo mapema kabla ya kuziepuka ulivyokuwa ukizifanya ndani ya Ramadhani. Unapobakia katika hali kama hii, wewe tayari mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwe na iman, uwe na raja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba na mimi naitakidi kwamba ni katika waja waliokubaliwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Lakini usikae ukaona kwamba Ramadhani imekwisha, sasa wacha nianze kwenda mbio kupatiliza zile ambazo kwamba nilikuwa sikuzifanya ndani ya Ramadhani. Mambo mengi sikufanya, pengine sikula marungi, pengine sikuvuta sigara, pengine sikwenda out zangu ambazo kwamba ni za upuzi na nini, sasa wacha nizilipize. La, itakuwa wewe ni kuonesha kwamba ile Ramadhani kama ulikuwa umejenga, ambapo tayari ishara inaonyesha kwamba wewe hukujenga Ramadhani, kwa sababu leo ungejenga Ramadhani sahihi ibada yako ama mwenendo wako ungekuwa ni mwingine. Lakini unapofanya haya ambayo kwamba ya kuonesha umetoka katika maadili ya sheria na ya Uislamu, ni kuonesha kwamba wayavunja yale mawili matatu ambayo kwamba ulikuwa umeyapata katika Ramadhani. Kwa hiyo naswaha ni kwamba Waislamu wabakie katika maisha na hali na wedha ya Ramadhani ndani ya miezi ambayo kwamba iko nje ya Ramadhani, upate kuwa ni mja wa Ramadhani katika umri wako mzima, kama walivyokuwa wanazuoni na swalihina na waja wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia kuwa ni waja wema, na sisi tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie kama wao walivyokuwa, ili tukutane na Mola Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa na sisi ni waja wema insha Allah.
Shukran sana Sheikh Abdulmuttwalib kwa nafasi yako.
Barakallahu fik. Shukran. Barakallahu fik.
Shukran sana. Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia na kuambia uhondo haijakupita, kila siku ya Ijumaa tukutane hapa hapa runinga STN tukikuletea kipindi cha Taswira ya Uislamu ambayo inakujia kila saa 12 na dakika 20 majira Afrika Mashariki hadi saa 1, ili ni kufahamishe tu masala ya dini ya Kiislamu ukipenda. Huyo alikuwa Sheikh Abdulmuttwalib Alanswaary ambaye leo alikuwa mgeni wetu akitupatia tu 1 2 3 kuhusiana na mwezi mtukufu wa Shawwal. Natumai wewe pia mtazamaji ulinufaika pakubwa. Usibanduke kwa hili na kuja na taarifa za angazo la STN muda usiokuwa mrefu. Hadi panapo majaliwa yake siku nyingine, nakwambia kwa heri.